Kuna mambo yametokea katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunahitimisha. Wafalme wa Pili mlango wa 4 1 mpaka 7. Jambo la kwanza, mke wa nabii aliachwa mjane, pia aliachwa na deni. Katika huduma ya Elisha, nabii Elisha alijua hiyo nabii, hiyo huduma. Kwa hiyo Elisha nabii alikuwa anamfahamu huyo nabii na anafahamu huduma ya huyo nabii, anaifahamu hiyo familia. Lakini nabii wa Bwana amefariki akaacha mjane. Alafu mjane ameachiwa watoto, alafu ameachiwa na deni. Kwa hiyo mjane kilio chake cha kwanza analia mume kafa. Kilio chake cha pili analia mtu amekuja kudai deni, anadai fedha yake, anadai mali zake, afu mjane hana cha kulipa. Jambo la pili, deni aliloliacha nabii lilitaka kusababisha watoto wawili ambao ndio faraja nao kuchukuliwa kufidia deni. Mbonielewe hapa kanisa? Deni aliloliacha nabii lilitaka kusababisha yule mjane ameachiwa watoto wawili, na watu wanakuja tena kuwachukua watoto wale wale wawili ambao watoto ambao ni faraja. Unajua mjane akifiwa, ambaye amefiwa na mume wake, mume hayupo, lakini angalau kuna watoto wanamfariji, na watoto wanataka kuja kuchukuliwa tena kwa mtu ambaye anadai. Mama hana fedha za kulipa, na yule ndugu bila aibu anasema, mama, najua huna cha kunilipa, ila nipe watoto wako wawili wafidie deni lako, bila aibu. Jambo la mwisho tunalohitimisha nalo, tunafunga hapa. Jambo la mwisho katika Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7. Nabii Elisha alipokuja, mwanamke alikuwa na kitu ila kilihitaji msaada wa Mungu. That's why tunaombea uchumi. Hii ndiyo sababu kubwa tunaombea uchumi, kwa sababu mwanamke alikuwa na kitu nyumbani kwake, ila hicho kitu alichokuwa nacho kilihitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha una kitu cha kufanya. Bwana asifiwe. Na mimi nikwambie kipo. Mnanielewa kanisa? Huwezi kukosa cha kufanya, kipo. Huwezi kukosa cha kufanya, kipo. Narudia tena, kipo. Huwezi kushindwa hata kufuga kuku mmoja wewe Mtanzania. Huwezi kushindwa hata kulima bustani ya mboga mboga pembeni ndogo ambayo unaweza kumwagilia. Huwezi kushindwa. Huwezi kushindwa. Kuna kitu, kila mtu hapa ana kitu cha kufanya, kitakuwepo tu. Huwezi kushindwa hata kukaa saluni kumsaidia mtu kushika nywele wakati anasuka watu wengine. Huwezi kushindwa. Utakuwa na cha kufanya. Huwezi kushindwa. Huwezi kushindwa hata kumwambia mchungaji Simba, unapoenda kwenye huduma naomba tuongozane. Utashindwa? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Utakuwa na unacho cha kufanya. Hakikisha una kitu cha kufanya. Alafu hicho kitu sasa unamkabidhi Mungu. Ndio tunaombea uchumi. Mungu akusaidie kupitia hicho kitu ulicho nacho. Mimi najua unacho. Sasa sikiliza, nihitimisha kwa kusema hivi. Mwanamke mjane alikuwa ana chupa ya mafuta ndani. Chupa ya mafuta ya mjane, mafuta ya mjane hayakuwa kwa ajili ya muujiza, hayakuwa kwa ajili ya kulipa deni. Mafuta ya mjane yalikuwa kwa ajili ya kupikia. Tunaenda pamoja kanisa? Ana mafuta kidogo, anajua mafuta haya nitapikia leo, kesho, kesho kutwa, lakini anayo nyumbani. Nabii wa Mungu alipofika pale, swali la kwanza kaelezewa maelezo yote, akasema una nini ndani, una nini nyumbani? Mwanamke akasema sina kitu ila nina chupa ya mafuta. Ndipo nabii anaanzia pale pale kwa kitu alicho nacho. Ninakuombea tunapohitimisha kongamano hili katika jina la Yesu, Mungu aanzie hapo hapo kwa hicho ulicho nacho. Aanzie kwenye fedha yako hiyo hiyo ndogo, aanzie kwenye kamshahara kako hako hapo, aanzie kwa kuku wako huyo huyo mmoja, aanzie katika kuuza kwako karanga, aanzie hapo hapo kwa zawadi za fedha unazopewa. Mungu aanzie hapo hapo padogo, hapo hapo, aanze hapo katika jina la Yesu. Nikwambie, Mungu ataanzia hapo, na akianzia hapo atakupa hazina za gizani na utaweza kuvuka. Nabii anamwambia sasa, mimi ninajua una mafuta. Nabii akatamka neno. Nabii alipomaliza kutamka neno akamwambia, nenda ndani nyumbani kwako katake vyombo vya kutosha. Bwana asifiwe. Hii ni kazi ya kwako unapotoka hapa.
Katake vyombo vya kutosha. Unauza maandazi, tafuta vyombo vya kutosha. Unafuga, tafuta vyombo vya kutosha. Unasuka nywele, tafuta vyombo vya kutosha. Unasambaza karanga, usiishie kusambaza tubuyu. Tembea kwa miguu mpaka mahali ambapo miguu yako inachoka. Wakukute pale Tungi, unatembea namna hii, unaenda wapi? Naenda natembeza maandazi. Tafuta vyombo vya kutosha. Usitake nabii akutafutie vyombo. Vyombo tafuta mwenyewe. Mungu aliposema hivyo kupitia nabii, mwanamke akamwambia mtoto wake, wakaenda wakaazima azima vyombo kwenye nyumba za majirani, wakaazima vyombo kadhaa, walipoweka pale ndani. Nabii hakuwa kule ndani, nabii amekaa huku nje, anawasikiliza wanachokifanya kule ndani. Kuna wakati Yesu anakaa mahali anakusubiri utakachokifanya, uende ukafanye katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Biblia anasema wakati yule mama yuko kule ndani, kazi yake ilikuwa ni ndogo tu, anachota mafuta, anajaza kwenye vyombo vya majirani, anajaza kwenye vyombo vya majirani, amejaza, amejaza, amejaza. Alikuwa angalii vyombo, anamwambia mwanae, lete chombo kingine. Mtoto anasema vimeisha. Acha Mungu akujaze katika jina la Yesu mpaka useme vyombo vimeisha. Acha Mungu akujaze katika jina la Yesu mpaka useme kiu yangu imeisha. Acha Mungu akujaze katika jina la Yesu mpaka useme ile huzuni imeondoka. Acha Mungu akujaze tena na tena. Mwanamke alipomaliza pale, nabii anamwambia vipi? Sasa nabii, bwana, vimeisha vyombo, katake vingine, sasa vimeisha. Nabii anamwambia sasa, sikiliza, chukua mafuta haya kauze, maana kafanye biashara. Nenda kafanye biashara. Ukiuza fedha lipa deni, alafu inaobaki utumie. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Akupe fedha za kulipa madeni na fedha za kutumia wewe mwenyewe. Akupe fedha za kusaidia ndugu zako na fedha za kusaidia watoto wako na fedha zitakazokusaidia wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Acha Mungu akujaze, akupe fedha za kusapoti huduma za wengine, lakini upate na fedha zitakazobaki pia kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yule mwanamke bila shaka aliondoka akaenda kuuza mafuta, akalipa madeni, akabaki na fedha, akabaki na mafuta ya kutumia yeye na watoto wake, na akatumia siku zote. No.